Kutuhudumia mahali hapa. Na Mungu yeye hana upendeleo. Sikiliza nikwambie mtu mmoja. Yeye anapita ambapo mtu ameruhusu Mungu apite. Usiporuhusu moyo wako Mungu apite, yeye apiti. Mungu si dikteta, alazimishi mtu. Sikiliza nikwambie, ruhusu moyo wako, fungua moyo wako, mwambie Bwana, niko hapa, sijaja kusindikiza wengine, niko hapa Bwana, ule mti uliokatwa naomba nichipue tena katika jina la Yesu. Naomba uzae tena matunda. Mti uliodharaulika. Ni kweli usikute umepitia mapito magumu, ni kweli usikute umepitia tabu, changamoto, lakini mwambie Mungu, Mungu yupo. Wanadamu wanaweza kukuacha, lakini Mungu hawezi kukuacha. Mke anaweza kukuacha, lakini Mungu hawezi kukuacha. Ai, kabisa. Sikiliza nikwambie, sikiliza, Mungu anasema na wewe. Rimosika laya sai. Hey, ndugu zako wanaweza kukuacha, lakini Mungu hawezi kukuacha. Robosika. Kuna watu wameweka mipaka, hata leo ibidi wafunguliwe, lakini magonjwa yanakataa kutoka kwa sababu wameweka mipaka. Umefika umesema huu ugonjwa ni wa kwangu. Hakuna ugonjwa wa mtu, kuna ugonjwa wa shetani. Yupo Mungu katikati ya magonjwa, yupo Mungu katikati ya waliovunjika moyo, yupo Mungu katikati ya walioumia, yupo Mungu katikati ya ndoa zinazoumia. Yupo Mungu, yupo Mungu, yupo Mungu, yupo Mungu. Wewe sio wa kwanza kukuona unatendewa, wewe sio wa kwanza kuona unatendewa. Nimeona wengi wakitendewa, nimeona wengi wakifunguliwa, nimeona wengi wakitendewa miujiza mikubwa na ishara ya Musiri Roibosai Ice. The name of Jesus. Hebu achilia moyo wako, mwambie Bwana jambo, mwambie Bwana asubuhi ya leo, usichukulie kawaida, usichukulie wasifa wako, usichukulie chao, mwambie Bwana yuko hapa. Hebu mwambie Mungu aonekane kwenye ndoa yako, aonekane kwenye uchumi wako. Sikiliza, ni kweli tunapitia kwenye wakati mgumu sana. Changamoto kubwa ya leo ni changamoto ya uchumi ambayo tunapitia kwenye mateso, tunapitia kwenye changamoto kubwa. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu, fedha, Biblia inasema fedha na dhahabu ni mali ya Mungu katika kitabu cha Hagai 2:8. Hebu mwambie Bwana, naomba unibariki ili nipate kukutumikia. Naomba unibariki, naomba unibariki. Haijalishi katikati ya mbele nyuma, Bwana unibariki katikati ya mbele nyuma, naomba Bwana uonekane. Hebu mruhusu Mungu sasa, mruhusu Mungu, mruhusu Mungu, mwambie afanye jambo jipya. Inua sauti yako, mwambie Bwana, inua sauti yako, mwambie Bwana. Ibosaka Ramaseke Kariandarabos Rabosandarabakoria Rabobosandarabakoria Ribosarikabazaraya Anderebos. Nauona uwepo wa Mungu unatembea kwenye maisha yako. Naona kuna minyororo inakatika, naona kuna minyororo inakuachia. Inua sauti yako, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana katika roho. Kataa hayo magonjwa, kataa hayo magonjwa, kataa hayo mateso, kataa hizo shida. Wewe ni wakula mboga moja, wewe ni wakula mboga moja. Usipokataa mtumishi wa Bwana utakuwa unakula mboga moja. Mwambie Bwana, haya sio maisha yangu, naomba maisha mapya. Haya sio maisha yangu, maisha ya kula mboga moja, haya sio maisha yangu. Kataa. Bwana anasubiri useme, Bwana anasubiri ukatae, Bwana anasubiri useme. Usiangalie jirani yako, usimwangalie jirani yako. Mungu anakusubiri. Ramos, Rikobos, Rabos, Rikobos, Retetetetete, Rabos, Rikomas, Rianderebos, Korianderebos. Kuna mtu anafunguliwa katikati yetu, kuna mtu mmoja anafunguliwa katikati yetu.
Ninaomba ufungue vifungo vyote vya mila, vifungo vyote vya mateso. Maombi yangu, maombi yangu ni kuona watu wanastawi. Maombi yangu kuona wewe unastawi, kuona wewe vifungo vinakatika, kuona wewe minyororo inakatika. Maombi yangu Mungu, maombi yangu ni kuona watu wanastawi. Yesu, ninaomba fanya jambo jipya. Baba, ninaomba fanya jambo jipya. Katikati ya Goliati ulimuinua Daudi, katikati ya Goliati, oh, ulimuinua Daudi akalitukuza jina lako Bwana. Hey, katikati ya bahari ulimuinua Musa, ulimuinua Musa, Ni Moshi akafanya jambo. Katikati ya kukosa watoto ukamuinua Ibrahimu na Sara akapata mtoto. Hata leo iwe kwa mama huyu, iwe kwa mama huyu, iwe kwa baba huyu. Ribo shandara bakuri
Kristo Yesu.
Basi wakati una maji wamehudumiwa. Amen. Wale walioomba kwa kumaanisha, Mungu wetu ni roho, unatakiwa kwenda rohoni, na naamini kabisa kama uliomba katika roho, Bwana amekuhudumia. Hiyo shida si yako, ni shida ya shetani. Naamini Mungu amejitwalia utukufu. Basi wakati una majira haya, basi yule anayesikia kusifu, yule anayesikia kusifu, watu wawili tu, watu wawili, watu wawili wanaosikia kusifu, karibu mbele tuweze kumsifu Mungu kwa dakika chache, kwa sababu muda wetu tunakimbizana nao sana. Karibu.
Katikati ya miungu sijaona Mungu